Songea kidogo. Inshallah. Sasa kina mama wetu, ijapo wengine pia hawajafika, lakini waliofika kwa sababu ya wakati, inshallah tutatamsha shahada. Mioyo yenu imekubali nyinyi ni Waislamu,
Mmoja peke yake.
na nimekubali ndani ya moyo wangu, nimetamka kwa ulimi wangu kuwa Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote duniani, na nimekubali kwa moyo wangu na nimetamka kwa ulimi wangu kuwa Nabii Isa.
Nimetamka kwa ulimi kwa Mtume Muhammad Na nimekubali kwa moyo wangu na nimetamka kwa ulimi wangu kuwa
Allah. Sasa hivi tunawatamsha shahada ndugu zetu hao ambao wamependa Uislamu, na tunaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe na wao fi dunya al akhirah, awatengenezee mambo yao, awasuluhishie mashakili yao, awape furaha katika mioyo yao fi dunya al akhirah. Na wengine pia waige mfano kama huo, walioko mbali waje na wao pia waingie katika Uislamu. Sasa Uislamu ni maneno haya, madamu mioyo yenu imeshakubali Uislamu, sasa ni kudhihirisha kwa kutemka matamshi haya yatakayofuatia. Mimi nitakuwa nikitamka na nyinyi mnifuatilia.
Kuna moja
Haya, tunaanza kutamka. Bismillahi arrahmani arrahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nimekubali katika moyo wangu na nimetemka kwa ulimi wangu kuwa hapana mola, hakuna Mungu anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah peke yake, isipokuwa yeye Mungu mmoja peke yake. Na nimekubali katika moyo wangu, nimetamka kwa ulimi wangu kuwa Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote duniani. Na nimekubali katika moyo wangu, nimetamka kwa ulimi wangu kwamba Isa ambaye ni Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wala si mtoto wa Mungu. Alitumwa kwa wana wa Israeli peke yao. Takbir! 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 Ndugu zangu mlioko hapa hivi tayari nyote ni Waislamu. Allahu Akbar.
na kama mzaliwa leo.
Na ni leo kama mmezaliwa leo, inshallah taala Mungu ana furaha juu yenu, na chochote mtakachoomba kwa Mungu inshallah mtapata. Palipobakia ni majina, kwa sababu mtu akiwa Muislamu atakana vile vile apate jina la Kiislamu. Tutaanza kwa mzee wetu ulioko mwisho. Wapenda jina gani la Kiislamu ili tulisajili hapa?
Nataka utaje majina ile.
Naam, jina gani wapenda katika majina ya Kiislamu? Naam, Ali, takbir. Naam, ndugu yangu waitwa Hamisi. Hamisi Abdallah, inshallah jina lako jina la Kiislamu hilo na kifikiria tosha. Shukran. Takbir. Naam, mzee wangu
Naitwa Ramadhani.
Ramadhan, takbir. Naam, huyo pia apenda jina la Ramadhan, takbir. Naam,
Muhammad.
Muhammad, Allahumma salli wa sallim alayhi. Huyo ndiye Mtume Muhammad mwenyewe, takbir. Naam, Ramadhan huyo inshallah, takbir.
Ramadhan naye. Saidi huyu.
Said inshallah, takbir.
Rashid.
Rashid, takbir.
Muhammad.
Muhammad, Allahumma salli wa sallim alayhi, takbir.
Shaaban.
Shaaban, takbir.
Naam, yes.
Ali.
Ali, takbir. Kwa hivyo haya ni majina ambayo tumeyapata na inshallah Mwenyezi Mungu atawatilia baraka. Shukran, asantum.
Kwa demu, kwa demu.
Nendeni mkapumzike, tutazungumza zaidi inshallah.
Kwa demu, kwa demu.
Sasa na wakina mama wale walikuwa wanataka kusilimu, tunaomba pia wasonge hapa mbele.
Kwa demu. Takuja kijiji moja cha Serenge, Serenge.
Takbir, waje kwa pamoja nao tuwasilimishe inshallah.
Mmoja peke yake.
Na nimekubali ndani ya moyo wangu, nimetamka kwa ulimi wangu kuwa Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote duniani, na nimekubali kwa moyo wangu na nimetamka kwa ulimi wangu kuwa Nabii Isa.
Nimetamka kwa ulimi wangu kwa Mtume Muhammad na nimekubali kwa moyo wangu na nimetamka kwa ulimi wangu kuwa
Mama aliyoko mwisho, huyo mama aliyoko mlangoni
Ni aende mtu aulize pale pale.
asema nani? Mariam. Takbir. Mariam ndo mamake ya Isa, ndio alomzaa Isa. Isa si mwana Mungu. Shukran mama Mariam. Wa pili wake Bima Fatma, shukran. Takbir. Watatu Mama Amina, mamake Mtume Muhammad. Takbir. Wanne Mama Sofia, huyu aliolewa na Mtume. Takbir. Fatma, takbir. Mtoto wa Mtume Muhammad alikuwa aitwa Fatma. Naam. Rukia, takbir. Mmoja katika watoto wa Mtume Muhammad aitwa Rukia pia. Naam. Swaumu, takbir. Karibuni tutafika kwa mwezi wa swaumu, tutafunga swaumu. Naam. Asema nani? Rukaya, takbir. Naam, mwingine Nuru, mashaallah, Mungu atie nuru katika kijiji kizima. Takbir. Mariam, mashaallah, jina zuri. Takbir. Khadija Saleh, mashaallah, takbir. Hajra, takbir. Mke wa Nabii Allah Ibrahim alikuwa aitwa Hajra. Naam. Salma, takbir. Jina zuri kabisa hilo. Fatma, takbir. Fatma pia takbir. Mariam, takbir. Mama wetu wa mtaa, Mama Mariam, takbir. Khadija, takbir. Aisha, takbir. Mke katika wake za Mtume alikuwa aitwa Aisha.
Malkia.
Malkia, takbir. Mfalme huyo.
Zulekha.
Zulaikha, jina kubwa kabisa, takbir. Bi Khadija, Allahu akbar, takbir. Husna, jina zuri, takbir. Ruqayya, takbir. Fatma, jina kubwa, takbir. Naima, inshallah, takbir. Riziki, inshallah, Mungu atupe riziki za halali, takbir. Aisha, jina kubwa, takbir. Hanifa, jina kubwa kabisa, maana mimi nimeacha mila za ukafiri nimekuwa Muislamu, takbir. Nasra, takbir. Kazo, inshallah, lakini mzuri pate jina la Kiislamu.
Kazo Kiarabu ni Jamila.
Kazo, waambiwa jina ni Jamila, kwa hivyo umesikia? Kazo ni mzo na Jamila ni mzo. Safia, takbir. Amina, takbir.
Mariam.
Mariam, takbir. Mariam pia takbir. Kwa hivyo kina mama, kuanzia sasa hivi nyinyi nyote ni Waislamu, na alhamdulillah Neema iliyokuweko kwamba wengine wenu wamepewa majina ya Kiislamu, ima kwa sababu wazee walikuwa ni Waislamu ama ni washangazi Waislamu, kwa sababu tuna tabia akizaliwa mtoto apewe jina la babu ama la baba au la anti au nini. Sasa kubwa ni kusoma. Tufanyeni bidii tusome, tufanye bidii tuje hapa, tushapata mwalimu atatusomesha, na tunaye ndugu yetu Bwana Rama yuko pale jirani. Basi inshallah taala tutashirikiana katika hali na mali. Na muomba Sharif, simama uwatilie dua hawa wanawake waliosilimu na kina baba waliosilimu. Mwenyezi Mungu atie baraka. Hawa watoto wa kike hawana neno, majina yao inshallah watapewa tu yoyote atakayechukua Juma. Hawa tayari madamu wazazi wao ni Waislamu, moja kwa moja wao pia ni Waislamu inshallah taala, na madamu wametemka hapa, basi moja kwa moja ni Waislamu. Tafadhali Sharif.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
ربنا ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا عيشا ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin.
وصلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Mwenyezi Mungu akibariki kijiji hiki, Mwenyezi Mungu abariki watoto wetu, Mwenyezi Mungu abariki kina mama, Mwenyezi Mungu abariki watu wote, itie baraka kubwa sana kwa utukufu wa masiku kama ya leo, kwa baraka za Uislamu.
Amin ya Rabbil alamin. Amin. Amin. Amin.
Wa bihadha wasalamu alaikum wal afu minkum.
Ahsantum.
Kabla kamzalaga imbani kano kadzira hebu mukisaga kanisani msimbe kaheri. Usilamu dini mbizo, Usilamu dini mbizo, vinafahiza sena. Usilamu dini mbizo be tafinafahiza sena. Hindeni Usilamu. Usilamu dini mbizo, Usilamu dini mbizo, vinafahiza sena. Usilamu dini mbizo be tafinafahiza. Lola ni giji giji giji. Usilamu dini mbizo. Ache mzasilimu dukamsilimire, muna raha hamna jerejere, basi mwenda peponi. Usilamu dini mbi basi tosha.
Haya, asanteni kina mama, kapumzikeni.
Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, tuko katika eneo la Kaloleni katika kijiji cha Serenge na alhamdulillah tumefanikiwa kuweza kuwasilimisha takriban watu 41, wanawake 30 na wanaume 11, na tumefika hapa tukifuatana na mashekhe zetu kina Sheikh Dor, kina Sheikh Sharif Muhdhar, kina Sheikh Badru, na kazi yote hii walioifanya ni ustadhi wetu Ustadhi Juma. Ustadhi Juma ambaye yeye ndo sababu ya neema kama hii, kwa sababu yeye alizaliwa hapa na baada ya kuenukia akawa aitafuta dini ya haki. Basi kwa bahati nzuri akafika katika eneo la Mombasa na akaweza kuhudhuria katika mikutano mbalimbali ya Kiislamu na ya Kikristo. Mwisho akaangukia kwenye dini ya Uislamu, yani zikawa zile hoja za Waislamu zina nguvu, na alhamdulillah akaweza kusilimu, na baada ya hapo akawasilimisha watu mbalimbali katika familia, na mwisho akawa hana nafasi ya kuweza kufanya ibada vizuri hapa kwa sababu wako kidogo. Wakatoka hapa wakaenda katika maeneo ya Matano Mane karibu na Kilifi huko. Alipofika huko baada ya muda akaona ni lazima arudi hapa na ahakikishe ameweza kuieneza hii dini Katika kijiji kizima, na alhamdulillah akarudi hapa na akaweza kujitolea hii ardhi hapa ili kujengwa msikiti na madrasa. Na kabla ya hapo walimwahidi watu wa kijiji, baada ya kumfuata mmoja baada ya mwingine katika majumba yao, wakasema kwamba ukijenga msikiti na madrasa sisi tuko tayari kusilimu. Inshallah tutakuja kuelezea baadaye masala kama haya kwa vile hafla hii haijamalizika.
Sala zuri na muhimu tawafunza kwa juhudi, umoja jama udumu fiqihi tweze faidi, nguzo za Uislamu tuzifahamu ni tano. Mkifika kwenye kibwagizo nguzo za Uislamu tunaenda kwa pamoja, tuzifahamu ni tano kwa pamoja. Nguzo za Uislamu tuzifahamu. Ya awali ni shahada, tambua Allah mmoja. Ndugu kaka hata dada, sote sisi wake waja. Muhammadi hana shida, mtume wa wote waja. Nguzo za Uislamu tuzifahamu. Swala ndo nguzo ya pili, ni tano kwazo idadi. Kabaini kila hali, sara kana idadi. Tuziswali kweli kweli, tuwe wa kujitahidi. Nguzo za Uislamu tuzifahamu. Ifikapo Ramadhani saumu hutufikia. Nguzo ya tatu mwandani kula tunajizuia. Asubuhi na jioni kwa Mola tuomba dua. Nguzo za Uislamu tuzifahamu. Na kidogo mali zangu kwa waja huzitwana, na kuzigawa mafungu kwa uzuri kagawana. Kwa Mola taraji fungu zaka nne nguzo mwana. Nguzo za Uislamu tuzifahamu. Ya mwisho ni kwenda hija kwa aliye na uwezo. Wengi husafiri waja na kukamilisha nguzo. Hongereni nyote waja kwa kuzifahamu nguzo. Nguzo za Uislamu tuzifahamu. Wahadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wageni karibuni Giriama.
Maliza alafu
Bismillah. Nimetumwa, adhana itaadhiniwa na shekhe langu mwalimu wangu, ujumbe mfupi. Kama umesilimu hapa na mchewa haha, free of charge, ufungishwe nikaha. La sivyo kala mcheo kaho fupange mbadha leo tutwarudi hapa kutoka kwa Sheikh mwalimu wangu Albadr kutoka Gongoni, ambaye yuko tayari sasa hivi ndoa kahawa imekuja. Sheikh ashaleta hapa halua. Kama mcheo haha na uzasilimu na kala mcheo uzasilimu na mulume haha kare kare bule bila visho kamba sedo hapo ndani alifu kugiriama ndimikadho ni alifu silimishwa bule rero. Kwa hivyo wala waliosilimu kala mcheo haha mwiho kare free of charge masheke, tena ndoa ya masheke we unajala pata pata. Haya, adhana inshallah. Kama uko tayari funganya nifunga sa Juma ndugu zetu tuozeshe sawa. Sheikh Badru fungisha hapa hapa. Asa. Idadi idadi
na ikiwa bado tutapanga siku rasmi
kama bado kuna mbadha itawekwa tuje tufungishe inshallah kwa mashekhe. Inshallah, mashallah, takbir. Richani kuria gapure. Mashallah, mashallah. Alhamdulillah.
Kwa hivyo tutafungisha hawa.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.
May Allah guide and bless the person who shares the videos.